Macho, hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe.
Let's close our eyes. We cannot be able to do it on our own. We cannot be able to do it on our own. We are unable on our own.
Yesu, hatuwezi wenyewe.
Jesus, we cannot be able to.
Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe.
Lord Jesus, we are unable.
Ni kipawa chako Bwana,
It's your gift, Lord.
hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, ni kwa neema yako Bwana, tuokolewa kwa neema yako Bwana.
We are unable, oh Lord. It's by your grace. We are saved by grace.
Ni yule atakaye Bwana.
It's whoever wants.
Mwana mpotevu alitaka ukamfanyia.
The prodigal son wanted.
Mjalie kila mmoja Bwana kutaka,
Be enabled anyone to want.
ajaliwe toba kutaka.
Enable the repentance to want.
Hatuwezi wenyewe kujiokoa Bwana Yesu.
We are unable to save ourselves.
Uwezo wa kushindia dhambi una wewe Bwana.
You have the ability to overcome.
Uwezo wa kutii mume una wewe Bwana.
You have the power to overcome.
Uwezo wa kupenda mke una wewe Bwana.
You have the power, Lord, to enable overcome.
Unampa yule atakaye Bwana, ambaye umemjalia toba ya kuondokea chuki na manunguniko.
You give to whoever wants. The one that you have enabled repentance to go away from hatred.
Mjalie kila mmoja Bwana kutaka, mpe kule moyoni kule kuondokea ubaya Bwana.
Enable everyone to want. Give in their hearts to go away from iniquities and evil.
Umba hiyo toba ndani ya kila mmoja Bwana Yesu.
Create the repentance in everyone.
Umba hiyo toba ndani ya kila mmoja Bwana Yesu.
Create repentance in everyone.
Kila mmoja umjalie Bwana Yesu.
Enable everyone, O Lord Jesus.
Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu.
We are unable on our own, Jesus.
Jalia toba ndani ya kila mmoja kuondokea ubaya.
Enable repentance in everyone. To go away from evil.
Ule utayari wa kutenda haki umbike ndani ya kila mmoja, aliye hapa, aliye nje.
Readiness to good good. The one who is here and outside.
Usiseme dhambi imenishinda.
Don't say sin has overcome.
Uwezo uko kwa Bwana Yesu.
The power is in the Lord Jesus.
Alikuja tushinde mabaya, alikuja atushindie mabaya.
He came up for us to overcome sin. He came for us to overcome.
Uwezo wa kutii kupenda mkeo uko, uwezo wa kushindia dhambi uko.
The power to love your wife is there. The power to overcome sin is there.
Je, wataka?
Do you really want?
Mwana mpotevu akataka, akakumbatiwa na Bwana Mungu.
And the prodigal son wanted, and he had compassion.
Wewe je, wataka?
Do you want?
Mwambie Bwana nisamehe, nimeheshimu mtu wa kutakiwa, leo nataka.
Tell the Lord Jesus to forgive you. I have been here being wanted for. Today I want.
Mwambie Bwana nisamehe, niumbie kule kutaka, niumbie toba moyoni.
Tell the Lord to forgive you. Create the want in me. Create repentance in my heart and enable me.
Ukaidi ni basi. Kila mmoja atubie ukaidi wake, kila mmoja atubie ukaidi wake.
Let everybody repent their obstinance.
Umemwambia Bwana leo nataka lile ambalo umetaka Mungu akuokoe nalo, na wewe uko tayari.
You say you want. Whatever you want, God to save you from it. And you are ready.
Akaulizwa Bartimayo, je, wataka nikufanyie nini?
And Bartimaeus was asked, what do you want me to do to you?
Akasema nataka kuona, na moyoni ametaka, sikutakiwa, ameumbika toba kutaka.
And he said he wants to receive his sight. And in his heart he wanted, not being wanted for. And he had the repentance of wanting.
Mwambie Bwana nimetaka, niumbie moyo wa toba ule wa kutaka, nisiwe humu mtu wa kutakiwa.
Tell the Lord, I want. Create repentance in me of wanting. Not to be here to be wanted for.
Niumbie toba ya kutaka, utayari wa kuondokea mabaya.
Create repentance of wanting. To go away from evil.
Tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Angalia ndugu yule aliye hapa na aliye kule nje aliko ng'ambo katika dunia, amekubali kutaka kuondokea mabaya. Shusha uwezo wako Bwana wa kutakasa watu wako, wakumbatie Mungu wa missionary wote waliotaka Bwana, wakumbatie na uwezo wa kuwashindia mabaya, vijana kwa wasichana, waumbie hiyo toba moyoni mwao, maana uliwaitia ufalme, uliwaitia utakaso, uliwaitia ushindi, uliwaitia baraka, uliwaitia amani, uliwaitia utakaso. Ulikuwa unamngoja yule ndugu atake, kama mwana mpotevu alipotaka, aliumbika toba kutaka mwana mpotevu, akasema nitaondoka, na kwa sababu ametaka akaondoka. Bwana, laki watu wako na ushindi wa dhambi. Hukuwaita wawe wachafu, hukuwaita wawe wachafu, uliwaita uwatakase Bwana. Ututakase Bwana Yesu. Hukuwaita wawe wachafu Bwana, uwalaki na ushindi na uwezo. Uwasamehe Bwana Yesu watu wako, wasamehe, uwajalie kutaka, uwaombie toba Bwana, wawe watu watakao sikutakiwa. Uwajalie toba ya kuondokea mabaya, toba ya kukutumikia wewe, toba ya kuishi amani na mkeo na mwanawe na mkewe, toba ya heshima kwa wazazi. Bwana, ukashushe uwezo maana hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Ukafungue milango kwa kazi zao, milango kwa biashara zao, maana unaonekana kwa waliotubu Bwana. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Onekana kwa walio mbali na walio karibu Bwana. Wasamehe maovu yao, wasamehe kutotaka kwao, ukaonekane maishani mwao Baba. Wasio kazi wape kazi. Unaona hali ya dunia, maisha yalivyo Bwana. Uliahidi Bwana utajitakasia watu wawe kanisa lako takatifu, kwa kuwapa juhudi katika mema, kwa kuwapa toba mioyoni mwao, kwa kuwapa kutaka mioyoni mwao, na unakumbatiana mema kwa wale walio tayari kuondokea mabaya, unawalaki na mema. Sante Bwana kutenda, kutimiza. Hebu hivyo tumefunga macho pamoja.
The way we've closed our eyes.
Madamu moyoni mwako mmeombika toba,
Provided repentance has been created,
hata ulikuwa tayari kufunganya, kuacha mumeo, kuacha mkeo,
you're ready to leave your husband or your wife
maana changamoto zimekunyamazisha
because challenges have silenced you
na umeamua kuregesha pendo.
and you have accepted to bring love.
Ndio maana umeona unaishi na kazi ngumu.
That's why you're doing a lot of hard work.
Funge macho hivyo, uweke mikono pamoja.
Let's close our eyes and put our hands together.
Mungu alikuitia baraka, uzima na amani.
God called you for blessings and peace.
Anachunguza moyo wa mwanadamu
He is looking at your heart,
ambaye yuko tayari kuondokea mabaya ili amlaki na mema na uzima.
who is ready to go away from evil, so that he can embrace you with wellness and goodness.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Umeona shetani aliwinda ndugu hawa walio hapa, walio nje, waliondokewa na toba ya kutaka, wakaingiwa na uzito na ukaidi, wanaishi kisheria na waume zao na wake zao, wanakutumikia kisheria, lakini kule ile furaha iliondoka. Ndio maana maisha yao yamekuwa magumu, biashara ngumu, kazi ngumu, huwalaki na baraka na milango kufunguka, maana ile hiari, kule kutaka, ile toba iliondoka moyoni na umeiregesha. Bwana, nakusihi Mungu wao mwanzilishi, kwa vile umewaombia toba ya kutaka, ya kuondokea mema, toba ya kuwa tayari kutenda mapenzi yako. Bwana, ninakusihi uwalaki na kila haja ya moyo watakayo, walio hapa, walio nje. Kawalaki Bwana, kawakumbatie Bwana na kuwatimizia haja za mioyo yao. Mioyo ya wale ndugu iliyokuwa imehama kwa wake zao, hata wanawaza nje, na wamekubali kurudi mijini mwao, kupenda wa nyumbani mwao, kawalaki na haja za mioyo yao. Ni uzazi, ni kazi, ni uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako, uliye hapa, uliye nje, wewe ambaye umekubali kurudi. Maana mpotevu alipokujaliwa toba kurudi, kuacha mabaya kurudi, alikumbatiwa. Bwana Mungu wao mwanzilishi, kumbatia watu wako na uzima, wawe wazima viungoni mwao. Wamepata sababu ya visingizio manyumbani mwao ya magonjwa, maana ule upendo ulikuwa umeondoka, na wamekubali kurudi. Kwa jina la Yesu, pokea uzima. Kwa jina la Yesu, pokea uzima popote pale ulipo, kutoka kichwa mpaka miguu. Kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako, kijana, msichana, baba, mzee, kila haja ya moyo Mungu akukumbatie. Hata hujatenda haki ukumbatiwe, maana umeomba toba kutenda haki, umechukia mabaya. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa baba missionary, asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi, asante kutenda kutimiza, asante kulaki watu wako na mema na uzima na amani na kila haja ya moyo. Ni cheo, Ni biashara, ni mtaji, ni uzazi, kila haja ya moyo walaki watu wako. Nashukuru kutenda kutimiza. Tumwambie Bwana asante. Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi, asante kutenda kutimiza. Asante Baba kutenda kutimiza. Kuwalaki watu wako na amani, kuwalaki watu wako na uzima. Mungu wa mama mwanzilishi, asante kuwalaki watu wako na amani, vijana kwa wasichana walioasi. Nashukuru Baba kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Asante kutenda kutimiza Mungu wetu. Amen. Asante Bwana, nakushukuru. Makofi kwa Mungu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Basi tumepata.
Indeed, we've received.
Maana alituita ajitukuze.
Because he called us to glorify himself.
Alituita atuhesabie haki atutukuze.
He called to esteem us and glorify himself.
Haleluya.
Hallelujah.